Tukuza jina lako Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu. Enzi ni ya kwako. Ramashandoroboseka. Rabababababaseka. Ramashandorobobobobobosika. Ramashandorobosika. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa. Bwana Yesu unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana Yesu unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa. Bwana Yesu unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele, haufananishi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu, Mungu wetu twakuinua, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako, fadhili zako za milele, haufananishi na chochote, ndiwe uliye mwanzo.
Na wema wako, asante kwa fadhili zako na huruma yako. Nasi tunajiachia mikononi mwako tena saa hii. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi tena, ili kila ambacho umekusudia, e Bwana, ukakitende kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametupa tena kibali na nafasi ya kukaa tena kwenye uwepo wake, ikiwa ni siku ya 13 ya kongamano letu la Roho Mtakatifu. Na tunamshukuru kwa sababu tumeona akiwa na sisi hatua kwa hatua, siku kwa siku, na akitupigania. Haleluya. Jana tulikuwa na somo lilikuwa linasema kufufuliwa kwa mambo yaliyokufa. Kufufuliwa kwa mambo yaliyokufa. Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotupitisha kwenye hilo somo na hatimaye tukafanya maombi. Na kama ulikuwepo na ulishiriki maombi, ninaamini kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Na endelea kuomba. Haimaanishi kwamba madam tumeomba jana tumemaliza. Endelea kuomba, endelea kuombea mambo yaliyokufa kwenye maisha yako. Mungu wetu ni mwaminifu, atafanya. Amen. Amina. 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 Siku hii ya leo tuna mada inayosema Mungu atakupa hazina za gizani zilizofichwa, au kupewa hazina za gizani zilizofichwa. Baada ya Mungu kufufua tena maisha yetu na kufufua yale yaliyokufa kwenye maisha yetu, anaturejeshea yale tuliyopoteza, zikiwemo hazina zetu zilizopotea. Haleluya. Haleluya. Haishi tu kufufua maisha yetu, haishi tu kutusaidia kufufuka kwa yale yaliyokufa kwenye maisha yetu, lakini ana mpango wa kufufua au wa kuturejeshea hazina za gizani zilizopotea. Na mstari unaotuongoza ni kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3.
Isaya 45 aya 3 anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Isaya 45, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa, ili upate kujua kwamba mimi ni Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kitu cha kwanza ninachotaka ukione na ukijue ni kwamba Mungu ana mpango wa kutupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyofichwa. Anaposema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, Upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nami nitakupa hazina za gizani. Maanake kuna hazina zilizoko gizani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna hazina zilizoko gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Maanake kuna hazina zako zilizoko gizani na kuna mali zako zilizofichwa mahali pasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu asingeweza kusema atatupa hazina za gizani kama hakuna hazina zetu zilizofichwa kwenye giza. Ni hazina ambazo tulitakiwa tuwe nazo, tulitakiwa ziwepo kwenye maisha yetu, lakini hazipo kwa maana ya kwamba zimefichwa penye giza, zimefichwa sirini. Ni mali ambazo tulipaswa tuwe nazo, ni mafanikio ambayo tulipaswa tuwe nayo, lakini hatuna kwa maana yamefichwa gizani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maadamu yamefichwa gizani na yamefichwa mahali pasiri, anayejua yalikofichwa ni Mungu, anayejua mahali vilikofichwa ni Mungu, kwa sababu vilifichwa bila wewe kujua, na Mungu huyo anayejua vilikofichwa ndiye anayesema nitakupa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nataka tuangalie mambo machache. Nilikuambia tangu jana, kwa asili mimi ni mwalimu, kwa hiyo pamoja na kwamba ninahubiri, lakini ninatamani kufundisha zaidi. Kwa hiyo nitakupa angalau pointi tatu, alafu tutaingia kwenye maombi. Cha kwanza nataka tuangalie maana ya hazina. Anaposema nitakupa hazina za gizani, nitakupa hazina za gizani, anamaanisha nini? Nini maana ya hazina? Ukishajua maana ya hazina, ni rahisi kujua kwa nini zimefichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa ziko tafsiri nyingi, lakini nataka tuangalie tafsiri ya kibiblia. Tafsiri ya nini? Ya kibiblia. Nini maana ya hazina? Nini maana ya hazina? Maana ya kwanza, hazina ni vitu vya thamani. Hazina ni vitu vya thamani anavyokuwa navyo mtu au vinavyokuwepo kwenye mahali au mazingira fulani. Ni vitu vya thamani, sio tu vitu, lakini vitu vyenye thamani. Tumezoea kumwita mweka pesa mwazini, tumezoea kuita wizara ya pesa hazina, lakini niko kibiblia, hazina sio pesa peke yake, ni zaidi ya pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vitu vya thamani, maanake ikiwemo na pesa, lakini ni vitu vya thamani ambavyo mtu anaweza akawa navyo. Vile vitu vya thamani vinaitwa hazina, maana yake ni vitu vyenye thamani kwenye maisha ya mtu. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11.
Injili ya Mathayo sura ya 2
Mstari wa 10 na wa 11.
anasema, wakaingia nyumbani Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
wakaanguka wakamsujudia.
wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Walipokwisha kufungua hazina zao, hebu sema hazina zao. Walipokwisha kufungua hazina zao, sasa angalia hazina walizofungua.
wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba na manemane.
Wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba na manemane. Hizo zilikuwa ni hazina zao.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu.
Ishia tu hapo, panatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Wakamtolea dhahabu, wakamtolea uvumba, wakamtolea manemane kama sehemu ya hazina zao. Maana yake nini? Maana yake vilikuwa ni vitu vya thamani, vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa na thamani. Dhahabu ni kitu cha thamani, lakini pia manemane, yale mafuta yalikuwa ni kitu cha thamani. Ndio maana wakati yule mwanamke amevunja ile chupa ya marahamu akampaka Yesu, alisema hii ingetosha kuuzwa wakapewa maskini wote tulionao. Maanake ilikuwa ni kitu cha thamani. Sasa wanaenda kwa Yesu alipozaliwa, walipofika walibeba hazina zao. Maanake hawakubeba pesa tu, hawakubeba kitu kama pesa, ila walibeba vitu vya thamani ambavyo Biblia inaviita hazina. Na hivyo vitu anasema ilikuwa ni dhahabu. Na kwa mazingira ya kwetu tunaweza tusijue manemane, lakini dhahabu tunajua. Haleluya, haleluya. Unaweza usijue gharama na thamani ya manemane, sio? Au marahamu, sio? Lakini dhahabu angalau unajua thamani yake. Kwa hiyo wakamtolea hazina ikiwemo dhahabu, ikiwemo manemane, ikiwemo uvumba, pamoja na kwamba lilikuwa ni tendo la kinabii lililokuwa linatabiri aina ya maisha ya Yesu. Lakini ninachotaka uone vile vitu Biblia imeita hazina zao, maanake ndio vitu vya thamani walivyokuwa navyo, ndio vitu vya pekee ambavyo waliona vinafaa kwenda kumtolea mtoto Yesu. Ni vitu vya thamani ambavyo walikuwa navyo, maanake hazina ni vitu vya thamani anavyopaswa kuwa navyo mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Soma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili,
sura ya 32 mstari wa 27 mpaka 29.
Nyakati wa Pili sura ya 32 kuanzia aya ya 27 mpaka ya 29, anasema, naye Hezekia akawa na mali nyingi mno
Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima,
na heshima, akajifanyia hazina za fedha
akajifanyia hazina za pesa. Hebu sema hazina za pesa. Hazina za pesa.
na za dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na za namna zote za vyombo vya thamani.
Na za dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na aina zote za vyombo vya thamani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka tunachoangalia tafsiri ya neno hazina. Na anasema Mfalme Hezekia akajiwekea hazina. Mfalme Hezekia akawa na hazina. Cheki aina ya hazina alizokuwa nazo. Angalia aina ya hazina ambazo alikuwa nazo. Anasema hivi, na Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima, akajifanyia hazina za fedha. Kwa hiyo pesa ni mojawapo ya hazina. Tuko pamoja? Akajifanyia hazina za pesa na dhahabu ni mojawapo ya hazina.
Na za vito na za manukato, ni mojawapo ya hazina, na za nguo na za namna zote za vyombo vya thamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani nataka uone? Nataka upate tafsiri ya kibiblia ya neno hazina. Ni pesa, ni dhahabu, ni vito vya thamani au vitu vya thamani alivyo navyo mwanadamu. Na kwa sababu hiyo Mungu anaposema nitakurudishia, nitakupa hazina za gizani, anachomaanisha ni kwamba kuna vitu vya kwako vya thamani ulivyopaswa kuwa navyo, lakini viko gizani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu vya kwako ambavyo ulipaswa kuwa navyo, lakini haunavyo. Kwa nini haunavyo? Ni kwa sababu viko gizani, na kitu kikiwa gizani huwa hakionekani, na kama hakionekani huwezi kukipata, huwezi kuwa nacho. Kwa hiyo kama amesema nitakupa hazina za gizani, maanake ziko hazina zilizoko gizani ambazo hatujaziona bado, ambazo hujaziona bado, lakini unazihitaji kwenye maisha. Ndio maana anasema nitakupa. Kama visingekuwa unazihitaji asingesema atakupa, lakini anaposema atakupa anamaanisha ni vitu vya thamani unavyovihitaji lakini huna. Na ni kwa nini huna? Ni kwa sababu viko gizani, huwezi kuviona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ulionayo sio yale uliyopaswa kuwa nayo. Jana nilikwambia kuna namna ukijitazama moyoni. Okay, labda ngoja niulize swali. Huwa nawasikilizaga watoto. Mtoto anakuwa anakwambia mimi nataka kuwa rubani. Nataka kuwa nini eti? Nataka kuendesha nini? Ndege. Kurusha nini? Ndege. Na hiyo picha inaanza kujengeka ndani. Tuko pamoja? Njoo cheki anakoenda kuishia. Si kama unanielewa eh? Moyoni tangu utoto wake alikuwa na picha ya kuwa nani? Rubani. Lakini kawa nani eti? Mwalimu. Si kwa sababu ualimu ni mbaya, ila haikuwa ndoto yake, ila kwa mazingira yaliyotokea ikabidi awe mwalimu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anaweza akaishi maisha yake yote akiwa anaishi nje ya maisha halisi aliyopaswa kuwa nayo. Anaishi nje ya picha halisi aliyopaswa kuwa nayo kwenye maisha. Moyoni ni rubani, kwa nje ni mwalimu. Haleluya. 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 Moyoni ni rubani, lakini nje kwenye maisha mazingira yamemfanya amekuwa mwalimu. Si kwa sababu walimu ulikuwa ndoto yake, ila ni kwa sababu kuna mazingira yametokea yamemfanya amekuwa mwalimu. Lakini ndoto yake tangu utoto wake alitamani kuwa rubani. Moyoni ni daktari, lakini kwa nje ni mtu mwingine, ni mfanyabiashara, kwa nje ni mwajiriwa wa sekta nyingine, lakini moyoni mwake ni daktari. Sio kwamba hataishi, sio kwamba hatapata pesa, sio kwamba maisha yataenda, sio kwamba mambo hayatafanyika, lakini nje ya ndoto yake. Na maisha kama hayo utaishi ukiwa unajisikia kupungukiwa maisha yako yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na huwe na uhakika hicho utakachokuwa unafanya ambacho ni mbadala ya ndoto yako Hutokifanya kwa moyo kwa sababu moyoni hakipo. Haleluya, haleluya. Sasa unajaribu kumwambia fundisha kwa moyo. Sasa unafundisha kwa moyo upi wakati moyo ni rubani? Hawezi fundisha kwa moyo kwa sababu ndani moyoni ni rubani, kwenye mazingira nje ni mwalimu. Sasa akitaka kufundisha kwa moyo, maanake anataka kutoa asichonacho moyoni, na anapojaribu kutoa asichonacho moyoni atajikuta hakitoki kwa sababu hakipo. Hata akitaka kufanya kwa moyo hawezi kufanya kwa moyo. So moyo uko mahali pengine na yeye yuko mahali pengine. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani najaribu kukwambia? Kuna maisha tunaweza tukawa nayo, lakini si yale tuliyopaswa kuwa nayo. Kwa nini? Kuna vitu vya kwetu vimefichwa, kuna vitu vya kwetu vimeibiwa, kuna vitu vya kwetu viko gizani, hatujaviona bado. Wengine hawajanielewa. Kuna karama unayo, kuna kipaji unacho, kuna kipawa unacho, siku kikigundua ndio maisha yamebadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Ila kiko gizani, hukioni, hata ukipapasa hukioni. Lakini ishara ni kwamba moyoni unajisikia mtu fulani, lakini nje sio huyo mtu. Ukishaona saini ya namna hiyo, tafuta. Ukishaona ndani yako, ushakutana mtu akakwambia ni maisha ninayoishi kwa kweli, ninaishi tu siku ziende, lakini haya sio maisha yangu kabisa, imenilazimu kuishi hivi, mazingira yamenitaka kukaa hivi, lakini sio ndoto yangu. Kwa nini? Kwa sababu nje ni mtu mwingine, lakini ndani ni mtu mwingine. Lakini wakati Mungu anamuumba awe daktari, wakati Mungu anamuumba awe rubani, wakati Mungu anamuumba awe mwalimu, kuna vitu aliweka ndani yake vya kumsaidia awe yule aliyetakiwa kuwa, vya kumsaidia afike alikotakiwa kufika. Maanake Mungu hakuweka ndoto tu, lakini aliweka na vitendea kazi ndani ambavyo vitamchukua hatua moja kwenda hatua ya pili, hatua ya pili kwenda hatua ya tatu, mpaka afike kwenye ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake. Na shetani anaweza asipigane sana na maisha yako, lakini akapigana na ndoto ya maisha yako, na kitu kimoja hapo atakachofanya ni kuiba au kufifisha au kuweka hazina zako gizani. Vile vitu vya thamani ulivyopewa ndani, vile vitu vya thamani vinavyofanya uwe wewe kama wewe, adui anaweza akaviiba na ukaishi ukawa sio wewe. Sio swala la hela tu, sio swala la mali tu, hata wewe mwenyewe sio yule uliyetakiwa kuwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ni vita sio ndogo. Ndio maana unapoona Mungu anasema nitakupa, maana yake anachojua ni kwamba huwezi kupambana wewe mwenyewe kupata, kwa sababu umepambana mpaka hapo ulipofika na hujafanikiwa. Maana yake lazima aingilie kati hayo mazingira afanye yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Unakutana na binti ana miaka labda 22. Anaweka vigezo, Mungu ninaomba mume. Ninaomba nini? Mume. Lakini awe anakupenda wewe. Lakini awe amesoma angalau degree moja. Lakini awe na kazi au biashara itakayosaidia kuendesha maisha. Lakini pia awe mrefu kiasi hiki, awe na sura ya namna hii, awe na uso wa namna hii, Anaweka sifa zote anazozitaka na anatembea kwenye maombi, na ile picha anayo moyoni kwamba huyu ndiye mume ninayemtaka, na uko ndani ile picha inampa mpaka aina ya maisha atakayoishi. Haleluya. Anaomba mwaka wa kwanza unaisha, hajamuona. Wa pili unaisha, hajamuona. Wa tatu unaisha, hajamuona. Anagundua amefikisha 25, hajamuona. Unajua anachofanya? Anapunguza vigezo. Haleluya. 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 Anapunguza nini? Vigezo. Anasema lakini Mungu akiwa anakufahamu wewe, hicho ni cha kwanza, awe na hofu ya kwako. Lakini kama amesoma, hata kama hana kazi, ninajua tunaweza tukafanya maisha yakaenda. Kwa kigezo cha kazi kimefanyaje? Kimeondoka. Hata kama hana kazi, tutafanyaje? Tutapambana. Anaenda mwaka wa 26 hayupo, wa 27 hajakutana naye, anaondoa kigezo kingine. Haleluya, haleluya. Akifikisha 28 kwenda 30, cheki anachoomba, yeyote ambaye utataka, yule ambaye wewe utaona anafaa, mimi niko tayari. Sasa unisikilize, unisikilize. Anaweza akaja ambaye si wa maono yako, na ndoa yako yote ikawa ni nje ya ndoa uliyotakiwa kuishi, ni nje ya picha ya maono ulionayo ndani uliotakiwa kuishi, kwa sababu hauishi tena na yule uliyekuwa na picha naye, unaishi na yule aliyekuja. Na si kazi rahisi kama unavyofikiri. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa sababu hiyo ndani yako utajisikia kuchoka kwa namna ambavyo uko tayari, na wengine wanafikia mahali pagumu kabisa, anasema hata kama hamjui Mungu, hata kama haendi kanisani, hata kama hajaokoka, kwani nani anajua kwamba atabadilika kupitia mimi? Alafu mwisho wa siku unakuta mmekutana, kakubadilisha wewe badala wewe kumbadilisha yeye. Kwa nini? Kuna vitu vya muhimu ambavyo ukivikosa kwenye maisha, maisha hayataenda kama yanavyotakiwa kwenda. Kuna vitu vya msingi, Biblia inaviita hazina. Vitu vya msingi, vitu vya muhimu ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu ya kila siku, na ni haki yetu tuwe navyo, ni halali yetu tuwe navyo, tumeumbwa tuwe navyo. Na kwa sababu hiyo anasema adui anavyopigana na maisha yetu, moja ya mahali anapopambana ni kuficha hazina zetu gizani, ili tusije tukaishi wale tuliotakiwa tuishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa na mali na mali iliyofichwa gizani na hazina za siri zilizofichwa, maana yake haongelei kukupa vitu tu, anaongelea kurejesha mustakabali wa maisha yako na kufanya vile alivyokuumbia ndani yako vya kukufanya wewe uwe wewe aliyekusudia, vianze kutenda kazi tena ndani yako. Kama ni hazina ya vipawa, vianze kuonekana tena ndani yako. Kama ni hazina za karama, zianze kuonekana tena ndani yako. Vile ulivyoumbiwa kama hazina katika maisha yako, Mungu anataka uwe navyo.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo anaposema nitarudisha hazina, anamaanisha kurejesha vile vitu vya thamani ulivyotakiwa kuwa navyo lakini huna. Na si vitu tu, vipawa ulivyotakiwa kuwa navyo. Kuna kitu kikigundua ndani yako. Mimi sijui kama unajua ya kwamba duniani hatufanani hata mmoja.
Nenda Ulaya, nenda bara la Asia, nenda Afrika yote, nenda ulimwenguni kote. Unaweza kukutana na watu wenye jina kama la kwako, inawezekana na ubini mkafanana kabisa, sura mtafanana, umbo mtafanana, kila kitu mnaweza mkafanana, lakini hawezi kuwa wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kitu cha ajabu ambacho Mungu alifanya. Ni kitu cha ajabu ambacho Mungu alifanya. Ndio maana wataalamu wakagundua kwamba duniani hakuna watu wanaofanana dole gumba. Si unajua? Hakuna anayefanana nini?
Dole gumba.
Dole gumba. Kila mtu ana dole gumba la kwake. Ndio maana weka sahihi ya dole gumba utaikuta mahali pengine. Haleluya. Ile tu kwamba hatufanani inamaanisha na tulivyo navyo pia havifanani.
Amina.
Si kama unanielewa. Ndio maana unaweza ukawa mwalimu, lakini mwalimu mwenye kitu cha peke yake ndani yake. Mnaweza mkawa walimu 100 lakini hamfanani. Utajuaje hamfanani? Ingieni kila mmoja kwenye darasa moja, fundisheni, alafu ulizeni wanafunzi, mtagundua kwamba hamfanani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnaweza mkawa wote ni wahubiri, wote mnafundisha, wote mnahubiri, lakini hamfanani. Mnaweza mkafanana sauti, mnaweza mkafanana mfumo, lakini kila mtu ana kitu cha kwake ambacho hakikifanya hicho Mungu anatukuzwa.
Amen.
Yeye ana kitu cha kwake ndani ambacho hicho akifanya hicho yaani kuna kitu ambacho watu wakitazama wanajua yule ni fulani na sio fulani, yule ni fulani na sio fulani. Kwa nini? Kwa sababu hata kama mnafanya kazi inayofanana, lakini ndani yenu hamfanani. Na hivyo vitu ndio vinavyokufanya wewe kuwa wewe. Ndio maana huhitaji kukopi maisha ya mtu mwingine.
Amina.
Unahitaji kung'ang'ana na Mungu akupe cha kwako. Kama ni ualimu, akupe ualimu wa kwako.
Amen.
Kama ni kuhubiri, akupe staili ya kwako.
Amen.
Inawezekana usiwe na mafuta kama mwingine, inawezekana usiwe na sauti kubwa kama nyingine, lakini kuna kitu cha kwako ukikifanya tu, Mungu anajifunua kwa watu.
Amen.
Kama ni mwimbaji, uwe mwimbaji, Mungu akupe kitu cha kwako ambacho ukiimba watu watajua huyu ni fulani anaimba na sio fulani. Hata mtu akiiga sauti yako akiimba watajua hii ni sauti ya fulani, lakini sio yeye anaomba. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukikifanya, ambacho hicho kitu kiko ndani yako kukutambulisha wewe peke yako, hakijabeba utambulisho wa mtu mwingine, hakijabeba utambulisho wa watu wengine, kinakutambulisha wewe uwe wewe, na ndicho kinachofanya wewe uwe wewe.
Amen.
Shida ni inapofikia mahali unakikataa, unabeba cha mwenzi. Haleluya, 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 haleluya. Mimi kama unaelewa. Ndio maana walimu wamepewa lugha ya mwili, sio? Yaani yeye appearance yake inafundisha kabla hajaongea. Namna anavyokaa anafundisha kabla hajafundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unaweza ukakutana na mtu akapata ujumbe kabla hujasema. Kwa nini? Ile hali yako ya ndani inaweza ikatokea mpaka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna vitu vya kwako vinaitwa hazina ambavyo ni vya thamani sana kwenye maisha yako. Maana ya pili, hazina ni mojawapo ya baraka kutoka kwa Mungu. Hazina ni mojawapo ya baraka zinazotoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28:11 hadi 13.
Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia aya 11 anasema, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri
katika uzao wa tumbo lako
katika uzao wa tumbo lako
na uzao wa wanyama wako
na uzao wa wanyama wako wa mifugo
wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zako kwamba atakupa.
na uzao wa nchi yako, kwamba atakupa.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi
kwa kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake,
kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yako yote ya mkono wako.
na kubariki kazi yako yote ya mikono yako. Maanake baraka za Mungu kwa lugha nyingine zinaitwa hazina. Haleluya, haleluya.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa,
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini.
Utakuwa juu tu wala hutakuwa chini. Hizo ni hazina. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake anasema hivi, Bwana atakufunulia hazina zake zote. Hazina zipi? Anasema ni mvua itakayonyesha kwa wakati wake na kukupa mazao na kukupa chakula, lakini pia ataibarikia kazi ya mikono yako yote, na kila utakachofanya kitakuwa baraka, nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kitu gani nataka nikwambie? Kuna baraka za Mungu zinaitwa hazina kwenye maisha yako, ambazo zikija ndani ya maisha yako hutabaki kama ulivyo, hutakuwa kama ulivyo. Kumbuka, hazina ni kile cha thamani ulicho nacho ambacho kikija kitabadilisha maisha yako. Kuna baraka unaweza ukapokea ukabaki ni yule yule. Kuna baraka unaweza ukaishi nazo lakini ukabaki ni yule yule uliyebarikiwa. Lakini kuna baraka zinaitwa hazina ambazo hizo Biblia inasema Bwana akizifunua kwenye maisha yako, maisha yatabadilika kwa namna ambavyo hautakuwa chini tena, utakuwa juu daima. Hautakopa tena, utakopesha mataifa. Anasema atakufunulia uzao wa tumbo wako nao utabarikiwa. Kitu gani kinatokea? Ni hazina ya Mungu inafunuliwa kwako. Haleluya, haleluya. Mungu anakupa baraka kama sehemu ya hazina. Kuna baraka ambazo ni hazina kwenye maisha yako, na hizi zikija huwa haziishi kwako. Haziishi wapi?
Kwangu.
Haziishi wapi?
Kwangu.
Kwako. Mtu anapoweka hazina haweki kwa ajili yake tu, anaweka kwa ajili ya maisha ya baadaye na ya wengine. Tuko pamoja? Ndio maana anasema nitakufunulia hazina na uzao wa tumbo wako utabarikiwa. Maanake ni baraka ambazo zikija haziishi kwenye maisha yako tu. Kuna watu wako duniani wamebarikiwa, lakini baada wao kuondoka na baraka zikaondoka. Vizazi vyao vimebaki vikisimulia tu kwamba zamani babu yetu alikuwa na magari, zamani babu yetu alikuwa na hoteli, zamani babu yetu alikuwa na kadha wa kadha. Babu yetu bwana alikuwaga na mashamba. Tunasikia ndiye aliyekuwa na mashamba vijijini kuliko wazee wengine wote, lakini waulize wana eka ngapi? Haleluya, haleluya. Waulize wana mashamba kiasi gani? Wako kwenye robo eka, robo eka, nusu eka, nusu eka, lakini wanasema babu yetu alikuwa na mashamba makubwa, ndiye aliyekuwa anagaia wenzie, ndiye aliyekuwa anaweka mipaka, yeye ndo alikuwa nao ya kutosha. Lakini alipokufa na alichovuna kilikufa pamoja na yeye. Lakini mtu aliyebarikiwa kwa baraka inaitwa hazina ndani yake, maanake hatabarikiwa yeye peke yake, atabarikiwa yeye. Akiondoka haondoki na baraka, baraka zinabaki kwa kizazi chake. Ndio maana anasema na uzao wa tumbo lako Nawe utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Kitu gani kinatokea? Ukifa anasema hautaacha madeni, ila utaacha unaowadai, kwa maana utakuwa unakopesha mataifa, utakuwa unakopesha watu wengine. Maana yake ukiondoka hutaachia familia madeni, ila utawaachilia kile unachodai kwa wengine. Ndicho Mungu anaenda kukifungua siku ya leo.
Amen.
Hazina za gizani zilizofichwa,
Amen.
mali za sirini zilizofichwa. Ibrahimu alibarikiwa, sio? Mpaka leo tunaishi, tunakula, tunatembea kwenye baraka ya Ibrahim. So Mungu alimwambia, na dunia yote itajibariki kupitia wewe. Dunia yote. Maanake ukienda Uganda, Ibrahim ana watoto. Ukienda Kenya